Tuko hapa sisi kama viongozi wa kina mama Inua Mama, na tumekuwa tukiongea na tunajua sauti ya Inua Mama ni sauti inayomlinda na kumtetea mwanamke ndani ya taifa letu la Kenya. Sisi wakati huu kama Wakenya tuko katika janga ambalo kila mtu analiona ni janga ambalo linatatiza kila mmoja, na serikali ilitoa mwongozo na watu wanafuata mwongozo kuhakikisha kwamba janga hili la corona limemalizika katika nchi yetu ya Kenya. Tumeona kina mama wakihangaika sana. Hata juzi katika kisa cha Priscilla Kitao ndani ya Kisauni, mama ambaye amehangaika katika msimu huu wa COVID-19 kupika hadi mawe, na juzi alipoteza mtoto wake kwa sababu ya machungu na makali ya njaa. Hayo ni mateso ambayo kina mama wamepitia katika msimu huu, na serikali bado imepeana kishogo maswala haya, na sasa yamezuka mengine ambayo ni maswala ya kisiasa. Na mimi na hawa wenzangu wote mnaowaona hapa, maswali ambayo tunajiuliza ni kwamba zile effort zote ambazo kina mama wamepigana nazo kuhakikisha haki ya mwanamke katika taifa letu la Kenya katika nyadhifa tofauti tofauti, tukiwa bungeni ama nje ya bunge, zimelindwa. Leo tumeona ya kwamba katika Senate Mheshimiwa Susan Kihika alitolewa katika ule wadhifa na ukawekwa mwanaume kushikilia. Sisi kama kina mama tunajiuliza effort zetu katika vyama ziko wapi, ama kazi yetu katika vyama inaonekanaje? Kwa hivyo swala hilo mimi nataka kusema ya kwamba tunalikemea, kwa sababu alipotoka Susan kina mama ama viongozi kina mama ndani ya Senate wako wengi sana, lakini hilo lilipewa kishogo akawekwa mwanamume. Leo tumeamka ya kwamba kuna wenzetu watano kutoka Senate ambao ni nominated wamepewa tena barua. Swali tunalojiuliza ni kwamba kuna wengi ambao hawakuhudhuria huo mkutano, lakini wanaotishiwa na wanaosumbuka, na hao kina mama wanasumbuka, waliopewa barua ni kina mama. Sasa sisi tunajiuliza ni kitu gani mwanamke katika taifa hili amekosea wapi, na zile effort zote ambazo wanawake wanazifanya kila siku zinazidi kudidimizwa na ubepari na uongozi ambao hautaki kujali maslahi ya kina mama, ambao hautaki kuangalia kina mama wako wapi na walitoka wapi na wanaenda wapi. Jambo ambalo mimi najiuliza kwanza, katika hii dunia mtu anaweza fanya kosa la kwanza, la pili na la tatu. Tunaona sisi kama watu wabunge ama viongozi kutoka vyama vingine ya kwamba Jubilee haijawahi itana hata siku moja. Siongei kama mwana Jubilee, lakini tunaona haijawahi itana mkutano hata siku moja. Ikiwa mkutano umeitwa siku moja na mtu hakupata nafasi ya kuhudhuria, hiyo haijawa ni kosa kubwa ambalo ni lazima mtu yule ambiwe, wewe tutakutoa kwa chama, wewe mwanamke, wewe toka kwa chama kwa sababu ya kosa moja. Kwa hivyo mimi naona hapa kuna maonevu, na sisi tuko hapa kuzipaza sauti yetu kwa niaba ya wale kina mama wote ambao wako ndani ya Jubilee, wako katika vyama vingine. Mimi kama alivyosema Mheshimiwa Alice, hujuma kama hizo mimi zilinipata. I am a living testimony. Na mimi nilisimama na hawa wengine wote walisimama kidete kuhakikisha kwamba haki za Aisha Jumwa zimepatikana na zimelindwa. Kwa hivyo sisi kwa sauti moja tunakemea swala hilo na tunasema wale wamama waache kuhangaishwa. Wale wamama wapewe nafasi yao kufanya kazi ndani ya Senate na nje ya Senate. Kwa hivyo sisi tunakemea kitendo hicho na tunasema kina mama wapewe nafasi kama viongozi wengine katika taifa letu la Kenya. Juhudi zetu zinaonekana na tunapigania haki ndani ya bunge na hata nje ya bunge. Kwa hivyo mimi yangu ni hayo, tumezipaza sauti zetu na wale wamama wote ambao mnawajua ni Wainua Mama na wamama wengine wote katika taifa hili.
Moja.